Ruto na Gachagua waelewane huko, lakini sisi we want a new president, new blood. Lakini hatuwezi amini the ruling government, neither hatuwezi amini Gachagua. Hii uchaguzi wa Ol Kalou haimaanishi kwamba Gachagua ako superior. Hapana. Kushinda ubunge ni tofauti na kushinda upresident. Yes. Sisi tunafuatilianga maneno ya kila mmoja. Kwani unataka kusema Ruto, wewe ukiondoka hapa mtu akufuate wewe na watoto wako akufanyia, utasikia mzuri? So we don't see any good leadership in what you are trying to portray. But we see some good things you are doing, lakini zote ni cover up tu ya vile vitu ambao mnafanya kinyume na matakwa ya wananchi. Sina mengi kusema. 2027 sana sana tunataka kuseal Western. Sifuna enda kwa debe, Kalonzo tengeneza hiyo timu na Matiang'i, wewe kuwa playmaker, lakini Gachagua wacha akae vile anakaa hivyo, kwa sababu hata huwezi kataza wenzako kuja kutembelea kusupport kusema hiyo wachana nayo. Hiyo sio politics. Hiyo ni ubinafsi ambao mnajijengea nyinyi wenyewe na Ruto.
Usha notice mtu anaweza kuwa anataka kuongea kitu alafu amalize kitu alikuwa anataka kusema, lakini cause mic bado iko hapa, aendelee kuongea.
Anaongea tu juu mic iko.
Good.
Si eti anaongea juu ako na point.
Good. Sasa ni huyu msee. Cause vitu ana raise ni sawa, si tumeagree kwamba we are not very keen on Gachagua being president. Okay? But sasa amesema sijui Sifuna endea debe, bado amesema sijui Kalonzo sijui nini.
Atengeneze hiyo timu. Hata ukiangalia hizo statements ni kama Zinakinzana.
Zinakinzana.
Huwezi elewa ni kitu gani anajaribu kumaanisha. Lakini pia anasema they don't see any good leadership ya the ruling government na pia na Gachagua pia.
Bado amesema Which is very true. This is just the truth, the bare truth. Tukivote in Gachagua na Ruto, bro, hatuja change kitu. Ni vile obviously Gachagua is a better person than Ruto. Because Ruto yake pia ni roho chafu. Unaelewa? But they subscribe to the same school of thought. Ni ile tu ukiingia hapo jitajirishe, bro, we are tired of that stuff.
Unajua alikuwa ana describe Gachagua kama mtu mwenye ako selfish after ile clip Wasiende Ol Kalou.
Vile aliwaambia wasiende Ol Kalou.
Alikuwa anamkataza nani? Irungu Kang'ata.
Irungu Kang'ata.
Lakini sasa si Gachagua yeye alikuwa anasema kule mambo already inafanyika, like there was no need ya yule msee kufika kule.
And I want to tell my brother Irungu Kang'ata, I heard him saying that he wants to come with the Mwananchi to Ol Kalou. We don't need you there for DCP unless you are coming to campaign for another party. If you want to come and campaign for UDA, please go ahead. If you want to come and campaign for Jubilee, go ahead, or any other party. But DCP, ours is a local campaign. We don't want confusion in Ol Kalou. The campaign has gone on for 3 months. Irungu Kang'ata has never been Ol Kalou. He does not understand Ol Kalou. He doesn't understand the issues. He doesn't understand the narrative. He cannot come and bring Linda Mwananchi there to campaign the last day without knowing what the issues are and how the campaign is being done. That campaign has been going on for 2 months, led by Senator John Methu and others. You have not even talked to John Methu. How do you say you are coming to campaign for a candidate? You don't even know him. You have never seen him. You don't know the area. You don't know what is happening. That is what I have told Senator of Murang'a to tell Irungu Kang'ata. Asilete kiherehere Ol Kalou.
Na yule msee alikuwa anajua watachukua hiyo kitu.
Alikuwa anajua.
Si unaona sasa? Unaona vile tulikuwa tunasema? The reason amemwambia aende ni either cause ako 100% sure atachukua na hataki kushare hiyo glory. Because politics is selfish. Tuongee ukweli. Hakuna mtu tu atakupea base yake ati sasa chukua tu.
Eti wewe enda tu. By the way,
Unaelewa? Hii kitu wamesukuma, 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 wanajua watachukua.
mpaka imefika mwisho.
Good. Hao ndo wanasema wanataka Ndo hao wanataka kukuja.
Kwanza ilikuwa imefika final stages. Eti wanataka kukuja.
Hakuna. Anajua hii kitu iko in the bag.
The outcome of Ol Kalou is irrelevant to the mountain. The mountain has moved on. The mountain people are very interesting people. When they make a decision, they don't look back. Ol Kalou has no significance whatsoever in whatever manner of what will happen in 2027. What will happen in 2027 in the mountain has already been decided. What is happening is a simple by-election.
Unaelewa? Kama wangeshuka hapo, wangesema wamepeleka nguvu.
Ati tuliwa push ndio wakaweza kupita.
Bro.
Kwanza ukiangalia na ile margin yenye walipitia wale jamaa Ni crazy.
Ni crazy. 86%. 86% si mchezo.
86 ni nyingi.
Unaona?
The constituency returning officer Hereby declare that Sammy Douglas Kamau Waweru of ID number 23876118 has been duly elected as the member of National Assembly for Ol Kalou constituency in the election held on 16th day of July 2026.
So Gachagua alikuwa anajua hii kitu iko in the bag. Unaona?
Na ndio maana hakutaka kina Irungu afike kule.
Of course. The truth of the matter is, wao pia walikuwa wamefanya ufala. Huwezi kuwa mtu ametafuta hii kitu for like 30 days, then day 29 ndo unakuja kusema unamsaidia.
Unamsaidia. I make sense.
Unamsaidia nini? Unamsaidia nini? Gachagua mwenyewe hajatokea, hakutokea.
Na alikuwa sure.
Kwamba siasa ya Kenya ni kujipanga, siasa ya Kenya ni kuona mbali. Sisi tumeangalia na tunataka tumuulize ndugu yetu Kalonzo ajifundishe kuona mbali. Hawa jamaa tayari wamempangia, ndio wameanza kuongea ile mambo wanasema ati kwamba wanataka yule ambaye ako na pesa nyingi na kwamba hawataki yule ambaye ako na experience na umri mkubwa. Hiyo ni kusema kwamba hawataki Kalonzo. Tunataka tumuulize Kalonzo mara ya pili tukiwa hapa, kabla mlango ya William Ruto haijafungwa, njoo tufanye kazi pamoja. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Kwa sababu hawa jamaa wakati wa Kibaki walikubetray. You were number two to Kibaki, and Kibaki had promised kwamba atakuunga mkono. They betrayed you. Sasa tena wanairudia na wanairudia mchana, na wewe unaambiwa ukuwe prime minister wa watoto wadogo kama wale watoto yako. Kwani wewe hauna macho ya kuona mbali? Na usipoona, usipoingia, sisi tunasonga mbele bila wewe.
Kabla mlango ya Ruto ifungwe.
Ifungwe.
Jamaa ifunge sahii.
Si afunge.
Afunge.
Ama huyu jamaa pia anamtishia.
Let me tell you, hao watu wametumwa. Na niliona pia Murkomen alikuwa kule, pia alikuwa anaongelesha Kalonzo.
Yeah.
Mimi ni rafiki mkubwa sana ya ile rafiki yetu anaitwa Kalonzo Musyoka. Mimi ni rafiki yake mkubwa sana. Yeye amejikaza kwa mambo ya hii siasa miaka mingi, lakini kuna sehemu moja ameanguka mtihani tu. Ajui ujanja ya kuwa kwa serikali. Unajua former Prime Minister Raila Odinga alikuwa mjanja, anajua kujipanga kisiasa. Alikuwa mwanasiasa hodari ambaye alikuwa amenawiri. Alijua kwamba serikali ni kitu ya maana. So kwa hivyo alikuwa akianguka, anapiga kona, anaenda kusalimia rais, anafanya kazi na yeye. Lakini huyu rafiki yangu Kalonzo, ukimwambia yeye piga kona hivi ndio watu wapate maendeleo, anakaa ngumu, ati amekauka. Sasa mimi nataka kuambia Kalonzo, wewe kwa sababu umeenda shule, wewe umekuwa vice president ya Kenya, ni mtu unaheshimika, usitembee na watu ambao wanasema uongo. Na wewe ni mtu ya AIC na mimi, usitembee na watu wa kusema uongo na kugawa nchi.
The truth is, wanajua this 2 to 3 million of Kamba vote. Zote nilikwambia aje, zinakuanga na Kalonzo.
Zote ziko na Kalonzo.
Yaani Kenya, the truth is, hata kama tunapenda bado kuongea vitu za Kalonzo, hakuna msee mwenye amekaaga na vote yake hivi bila kumponyoka kama Kalonzo. Kalonzo kura yake huwa haipotei. Anakuwaga nayo ameshikilia hivi yote, anakuwa ameshikilia.
Ameshikilia tu hivi yote. Yeah.
Unaona pale Mount Kenya, mara Uhuru ndo ako nayo, mara Gachagua ndo ako nayo, mara unaelewa?
Mara, yeah. By the way, mi nimejua Kalonzo na ni yeye ndo ni kama ndio ndo kusema.
But the truth of the matter is, Kalonzo cannot thrive in a Ruto's government. Unaelewa?
Yeah.
The same way unafikiria kwamba the United Opposition itatake advantage of Kalonzo, it's the same way Ruto will take advantage of Kalonzo.
Oh.
Unaelewa? The problem is not what team Kalonzo will join. The problem is Kalonzo himself.
Yeye mwenyewe.
He's not a strong person. Popote atakapoenda lazima atatekiwa advantage of. Unaona?
Ni msee mwenye hata hayuko vocal. Si msee mwenye hata labda anaweza jitetea.
Hayuko vocal, hayuko strong, hayuko na msimamo.
Ni mtu mwenye labda hauwezi kumtegemea mahali.
Exactly.
Unajua politics zinataka tu msee mwenye ana remain relevant, kama vile tulisema kama Gachagua. Gachagua amejua ile ati ya kustay relevant. That's why utapata daily ako tu kwa media anaongelewa. And that is how politics should be. Na ukiangalia Kalonzo, Kalonzo yeye hana hiyo. Si msee mwenye anaweza kuwa ame take the lead watu wafuate.
Ile kitu inataka mtu mwenye anaweza issue orders, mtu anaweza fanya unpopular decisions. Unaelewa? Kalonzo is not that person. Sasa Kalonzo asijichoche, bro. Kalonzo, you are not a presidential material. Given the choice between Sifuna and Kalonzo, nobody with their sane mind would actually choose Kalonzo.
Labda mtu mwenye ako na shida ya akili anaweza chagua Kalonzo.
Bas. We want people who can speak for us.
Msee mwenye ako very bold, akiamua kukuattack, anakuattack with facts.
Bas.
Mpaka wewe mwenyewe unaona yenyewe huyu jamaa ni msee mwenye anajua kitu anasema.
Na kijana yetu Edwin Watenya Sifuna This is a warning from Ibrahim Abubakar kutoka stage. Ukijua unatudanganya na utafika mbele ya safari, uogope kwenda kutairiwa, utuambie tuunge Kalonzo Musyoka mkono. Wacha kutusumbua, wacha kutusumbua.
Kwa nini wewe utuaibishe? Usituaibishe bwana, usituaibishe. Sisi tuko nyuma yako, tunakusukuma, tutakupea kura zetu, lakini kitu yenye tumeulia usiende ukakuwa broker.
Hiyo ni ukweli.
Vitu ya kutufanya ati sisi tunasukuma wewe alafu baadaye unarudi nyuma ati oh, tumeongea na nini, umepewa kazi unatusahau. Hapana, sisi tutakusukuma.
Sifuna, tunakukaribisha hapa Bungoma Kidete. Hapa ni nyumbani kwako.
Mimi Jumapili niko uwanjani number 1. Nimesimama kidete.
Unadhani mbona wanamwambia asiwabetray? Like nini inaweza fanya waseme hivyo?
Labda kama vile amesema story, labda waende waongee, alafu labda yeye asikuwe the flag bearer wa United Opposition labda.
Ama wauze, amesema bado sijui wauze nini nini.
Yeah.
Bro, the only thing that Sifuna anafaa aondoe kwa jina yake na isafishe kabisa isiwahi nukiwa ni harufu ya Raila Odinga. Unajua hao wase wamekuanga wase wa Raila. Hao wase wa Bungoma wamekuanga wase wa Raila. Walio wamekuanga wase wa Raila.
Yeah. Western yote kwanza.
Na kila wakati alikuwa anaenda anawauza, anapata vitu zake, alafu vitu zake anapeleka Luo kitu.
Sa ni kama so hii ni kitu yenye ni kitu washa experience.
Good.
That's why wanasema kama umeamua we uende kabisa, isifikie mahali unaanza kurudi nyuma tena. But I think hiyo pia inaweza kuwa shida in case itokee kama hivyo. Like zile kura labda tuseme ni za Sifuna zenye tunasema labda amezizuia kule Western, alafu ifikie mahali labda tuseme ni Kalonzo ndo amekuwa the flag bearer wa United Opposition. Wewe huoni kutakuwa na shida hizo kura labda zinaweza gawanywa?
If he gets a good slot, people will be okay. Hapo iko tu sawa.
Ako sawa.
Lakini aende tu hapo sijui apewe Minister of Water.
Msee mwenye hata yuko active hatutaimsikia tena.
Unaelewa? Ai, watajama aje. But hapo kidogo kidogo nini apewe deputy?
Sana. Yeah, deputy inaweza make sense.
Unaona?
Juu anaweza wapea hopes labda za 2032.
Bas, bas.
Yeah.
Unaona vile hii arrangement iko? Sifuna only lands two places.
Either president ama deputy.
Ama deputy. Hakuna place ingine. Mjaribu kumweka place ingine imeharibika hiyo stuff.
Na kwanza tutakuwa tumeharibu hizo kura za West
Nakwambia pale Western kuna kura mingi. Kwanza wakaamua wote waungane, wapatie Sifuna.
pamoja tu, kama ni Sifuna ni Sifuna.
Bro, Mlima na Western can make a president.
Hizo two regions.
Ati uongeze sasa Ukambani. Uongeze Masaini kidogo.
Yeah.
Coast mbili. Hapa mbili. Imeisha.
But sasa shida ni, I think hii meeting yenye tulisema jana, hiyo meeting ndio iko na shida. Hapo kwenye tu watakaa hapo tuone ni nani anafaa kuwa na hii kitu.
Hiyo meza itakuwa crazy usikii.
Hiyo meza ndio iko na shida.
Yeah. But bado ni ile bidii msee atafanya. Between now and that talk, ile bidii utakuwa umeweka.
Yeah.
Unajua kuna effort unaweza weka hata tukifika pale hata hatuongei sana.
Hiyo effort tu. Mpaka msee anasema tunaenda tu na huyu.
Unaona? Ndo vitu sahii wanafanya. Ndio maana kila mtu anafaa a drum up support for himself.
Yeah.
Zunguka bana. 6 months ago we were never speaking about Sifuna as president.
Hata hatukuwa tunaongelea hiyo story.
Sahii?
Sahii like almost daily lazima tumzungumzie.
Unaelewa? So ni ile bidii utafanya.
Now I'm happy that the bishops have come, they have turned around. They want goons to be dealt with. And I'm happy, bishops, that you are now not defending them as your children. So, Bwana IG, the fear the police had that if they deal with these criminals, they don't have public support, is now behind us. Deal with these goons ruthlessly.
Every sector of our society, the business leaders, religious leaders, political leaders have all agreed that having lawlessness, goons and all these other characters, criminals, should be stopped.
This issue of goons and goonism is not as bad as being exaggerated. It's actually hyped around politics and politicians. Kenya is safer, more secure than ever before.
Huyu jamaa anasema nini?
Wanao nitamslap mimi.
Huyu jamaa anasema nini? Unajua mimi nilikuwa na watch hii clip nafikiria huyu jamaa anasema nini? Eti Kenya is safer and
Wacha hata safer huko mwanzo. Ati now we are no longer defending them, so now we are going to deal with them.
everyone, yeah.
Bro,
Kwani kazi yako ilikuwa gani?
I feel so insulted. I feel so hii ni kama tu basi tuite mambwa, tuite mambwa. Si hatujui wewe ndio unamobilize wase.
Na si ni yeye ndo anafaa kushughulika na wao.
Wacha kuwashughulikia. Yeye ndo anawamobilize. Yeye ndo the chief goon. Alafu na the president, alafu anatuambia now we are going to deal with them.
That's why wase walikuwa wanasema the guy talks tough but act blindly.
Like anaongea lakini hatake actions juu ni yeye anajua kitu anafanya.
The government continues to talk tough on political violence while steering clear of concrete action following the recent terror witnessed during the Ol Kalou by-election. Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen has brushed aside reports of rampant goon attacks, insisting the country is safer than ever. Yet both the CS and President William Ruto have blasted the church for shielding Gen Z protesters in 2024.
Alafu the other time walikuwa anaekelea Rigathi eti kwamba ni yeye ndo msee mwenye ana arrange ama anajaribu kupanga goons towards the 2027 general election.
With Murkomen further accusing former Deputy President Rigathi Gachagua of assembling a militia ahead of next year's general election.
Alikuwa anasema goons wenye walikuwa Ol Kalou eti ni Rigathi ndo alikuwa ameweka hiyo ndio like attend the government kwamba ni mbaya.
Bro, goons wako on your payroll, bro.
Sasa
Kazi ukitaka kudeal na kwanza itakuwa ngumu kwa sasa ukikata kudeal nao ni nini?
Ni
Kudeal nao ni either uache kuwalipa. Ukishaacha kuwalipa ushawazoesha pesa. So automatically wanakuwa wezi.
Wezi. Yeah.
You understand?
Yeah.
That is how gangs begin. Kwa sasa ulikuwa umezoesha, like ukiamua kwenda place fulani unahitaji goons fulani waende wamobilize nini nini.
Sasa kumaanisha history ya goons kuisha sahii ni itakuwa ngumu sana.
The only way to finish these goons is Ruto to kill them.
I think
Those goons, they already in sects. They already in gangs. Unaona? The only way that these goons wanaisha, it's either wauawe, because hakuna other thing, kwa sababu hawana employment. Unaelewa? Hii goonism ndio ilikuwaga the employment.
Hiyo ndio kazi yao. Hiyo ndio wametegemea.
Ehe, as now the government inajifanya itaki goonism. Bro, unless wapigwe maridhe, they can't get rid of these goons until 2027 because they rely on these goons to do something about the election. Na hiyo itakuwa vita kati ya mwananchi na goon. Telling you, these goons, most of them watamalizwa hapo 2027.
Ama hapo ndio tunaweza experience ile 207 post election violence.
Hiyo Unajua at 207 it was between tribes. It was between tribes.
Yeah, tribes,
This one is going to be between people And the goons will lose.
and the goons.
I can tell you they're going to lose.
Kila kwa mama, bora tu usikie ya kwamba ball ishaingia. And kuanzia hapo kila serikali ya Kenya itakulipia uende pale kwa clinic mpaka upate mtoto, na mtoto akipatikana tutahakikisha kwamba tunamshughulikia mtoto na mama na mzee, si ndio? Na hiyo kazi tumeweka pesa ya kutosha. Sijui kama tunaelewana. Kwanza zamani ilikuwa ukienda hospitali kupata mtoto ilikuwa imewekwa budget ya shilingi 4,000. Leo tumefanya mara tatu tuhakikisha kwamba kila mama anaweza kujifungua mahali ambapo kuna usafi, kuna daktari, kuna madawa, na tusipoteze wamama na pia tusipoteze watoto wetu.
Tumekuwa tukiongelea hapa stori za health kwamba SHA haifanyi, mpaka tumeona different regions ama different places kwamba SHA haifanyi, na mpaka wananchi walalalamika. Hata Gladys Wanga aliulizwa pale akasema kwamba haifanyi, lakini sahii bado hajalipa madeni ya SHA.
Iko Senate.
Ashaanza kuahidi ya kwamba mama, mtoto, baba atakuwa anashughulikia endapo mtu ataweza kupata ujauzito.
If there is a challenge, should the SHA be stopped or should SHA continue to serve the public as we handle any issues on the background? And the idea should be that SHA should continue as you handle the issues on the background. But right now, we have had to support those facilities from our exchequer side to be able to handle, and the public is not able to access SHA. But we are working round the clock to ensure that SHA is restored.
The problem we have in this country, si ati ni SHA. SHA is not really the problem. Although SHA is a problem, there's also another problem. A problem of facilities. Bro, I want you to walk into our sub-county hospital here. Bro, me, I've been there. Nimeona wanawake wanalala wawili wawili Kwa bed.
kwa bed.
Nimeona imeget to a point wakakuwa watatu. Mama ametoka operation, ametoka kuzaa na operation, ana kitoto chake hapo, alafu anaambiwa squeeze tulete mwingine. Unajua, ushaona bed ya hosi inatoshana aje? Hivi.
Hata nishailalia bed ya hosi kanakuanga dogo.
Ulifanya nini? So now you understand the size of the bed.
Kabed ni kadogo.
That bed inalala watu wawili, sometime watatu. That is facility. We also have a problem of personnel. Unajua, like on a normal sijui setting, nasikia ati nasi moja anafaa aserve wasee kama wawili ama watatu. Unapataga nasi moja anaserve wasee kama 30.
Sasa unaweza dhani huyu nurse labda ako very rude, hataki kukuja kushughulikia, lakini ni vile Amekuwa overworked.
Amechoka. Achana na hii kulipa bill. Hii place yenye wana deliver, how is it? Do we have enough beds?
The condition of the facilities, yeah.
Do we have enough beds? Do we have enough Personnel?
personnel?
Do we have drugs?
enough Medication pia, yeah.
So huyu msee anaongea vitu zenye Sasa wewe kutuambia unalipa bill inatusaidia aje, bro?
hata hazi make sense.
Healthcare is more than hiyo SHA. It's a 360 thing. Tengeza hospitali.
Imecover almost kila mahali.
Weka facility vizuri, weka vitanda, weka nini, lipa Unaelewa?
Madaktari walipe. Na kama ni kidogo waongezwe.
Sometime hata hiyo 5,000 ukaambia mtu, Good.
Hata si tunaweza jilipia.
Ukaambia mtu utapata place fiti, madaktari watakuwa, manesi watakuwa, ulipe 5,000.
Ulipe tu 5,000.
Utajilipia.
Watu watajilipia. Kwani wewe unataka kuniambia mtu amejua bibi yake ako na mimba from the first month mpaka 9 atakuwa hajajipanga kupata 5,000?
Unaona? No, unasikia this government is really on PR. Ni vitu za kufanya ikae fiti, lakini ndani ni muozo, muozo, muozo.
Ikae fiti, but
When this guy was campaigning for president, he promised to give women diapers for the first 3 months.
I, William Samoei Ruto, on behalf of Kenya Kwanza Alliance, do hereby commit to provide mothers of newborn babies with diapers for their children for a minimum of 3 months, paid for by the government of Kenya.
Nataka kuona madha moja ashaipewa diaper. Mambo za kupromisiwa promisiwa tuache. Huyu jamaa tu atulie, zimebaki kama 14 months aende nyumbani. Aende tu kwa sababu sasa tumechoka, my guy. Tumechoka.